Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Mwinyi aiagiza Wizara ya Elimu Zanzibar kutoa mikopo kwa wanafunzi wote wenye sifa. Wazee wa kimila wa koo 12 zinazozunguka mgodi wa dhahabu wa Barrick North Mara waahidi kushirikiana na serikali kuimarisha ulinzi kwenye mgodi huo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameagiza Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuhakikisha wanafunzi wote wenye sifa za kupatiwa mikopo ya elimu ya juu wanapatiwa mikopo hiyo ili kuendelea na elimu ya juu kwa wakati. Nancy Ibrahim anatupa undani wa taarifa hiyo.
Rais Dr. Mwinyi ambaye ni mkuu wa Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA ametoa tamko hilo alipowatunuku vyeti wahitimu wa ngazi mbalimbali katika mahafali ya 20 ya chuo hicho yaliyofanyika ukumbi wa Dr. Ali Mohamed Shein Tunguu, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Dr. Mwinyi ameeleza kuwa kwa kutambua umuhimu wa elimu, serikali itaendelea kuchukua kila juhudi kuhakikisha mazingira bora ya upatikanaji wa elimu kwa ngazi zote ili kuwa na wataaluma wenye weledi, ujuzi utakaochochea maendeleo na ukuaji wa uchumi. Rais Dr. Mwinyi ameeleza kufarijika na ongezeko la wahitimu wa chuo hicho kila mwaka, hatua inayoakisi dhamira ya chuo hicho ya kuwa chachu wa maendeleo ya kiuchumi kupitia chuo hicho, huku akibainisha kwamba serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 33.4 kwa ajili ya mikopo na wanafunzi 8870 wanatarajiwa kupatiwa mikopo hiyo.
Kwa mwaka wa masomo 2024/25, serikali kupitia Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Zanzibar imetenga jumla ya shilingi bilioni 33.4 kwa mikopo ya wanafunzi. Jumla ya wanafunzi 8870 watapatiwa mikopo kutoka Bodi ya Mikopo ya Zanzibar, ikiwemo wanafunzi 4573 wapya na 4297 wanaoendelea na masomo. Takwimu hizi zinaonyesha ongezeko la wanafunzi 2716 ukilinganisha na jumla ya wanafunzi 6154 waliopatiwa mikopo mwaka uliopita wa 2023/24. Hili ni ongezeko la asilimia 44. Aidha, kwa mara ya kwanza serikali imeweza kuwapatia mikopo wanafunzi 1220 wanaosoma ngazi ya diploma katika vyuo mbalimbali Tanzania.
Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Leila Musa ameeleza kuwa chuo hicho kimekuwa alama maalumu ya utambulisho wa Zanzibar kitaaluma kwa mafanikio ya kutoa wahitimu na taaluma bora ya kuwepo kwa mikopo kwa wanafunzi wa ngazi ya diploma. Kumeongezeka idadi ya wanafunzi wamejiunga na chuo hicho kwa ngazi hiyo. Naye makamu mkuu wa SUZA Profesa Makame Haji ameeleza mipango bora ya serikali ya awamu ya 8 na miongozo yake, busara na hekima za Rais Dr. Mwinyi, mabadiliko na maendeleo makubwa ya chuo hicho.
Lakini tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais na wewe kama mkuu wa chuo kwa kuendelea kuhakikisha chuo kinaendelea kuimarika na kukua katika ngazi za kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa, kama wizara ambayo tuna dhamana ya elimu, tunataka tukuthibitishie tutaendelea kufanya kazi na kutekeleza maagizo yako yote katika kuhakikisha tunakuza elimu ya juu Zanzibar kupitia chuo pekee hichi ambacho kipo. Mheshimiwa, tunakupongeza katika jitihada za kuhakikisha elimu ya juu inakuwa Zanzibar. Kuanzia mwaka jana umeruhusu fedha zitumike kwa ajili ya wanafunzi wanaochukua ngazi ya diploma. Hii yote ni nia yako ya dhati kuhakikisha kuwa fursa zinapatikana kwa wanafunzi wote na kwa wananchi wote.
Napenda pia kukushukuru kwa mashirikiano makubwa na mazuri ya ushauri unaotupatia katika kuendeleza utekelezaji wa majukumu yetu na kutoa huduma za kitaaluma kwa wananchi kwa umahiri na ufanisi mkubwa, huku tukizingatia maagizo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025, mpango wa maendeleo ya Zanzibar 2021-2026, malengo ya maendeleo endelevu SDG 2030 na dira ya mwaka 2050. Ni matumaini yangu kuwa tutaendelea kushirikiana katika utekelezaji wa shughuli zetu zote Za kutoa elimu yenye ubora kwa maendeleo ya jamii na kwenda sambamba na kauli yetu mbiu ya kichocheo cha mabadiliko ya jamii.
Zaidi ya wahitimu 2200 wa ngazi ya vyeti, stashahada, shahada na shahada ya uzamili na uzamivu wametunukiwa vyeti vyao katika mahafali hayo.
Seti ya 4 kati ya seti 10 za treni ya umeme aina ya EMU maarufu kama mchongoko imekamilisha majaribio ya mwisho kabla ya kupatiwa ithibati na mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA kwa ajili ya kuanza kutoa huduma ya usafiri wa reli ikitokea mkoani Dar es Salaam kwenda Dodoma. Taarifa zaidi na Goodluck Msola.
Majaribio hayo ambayo yamefanyika kuanzia kituo cha treni cha Pugu kilichopo jijini Dar es Salaam mpaka jijini Dodoma, yakihusisha maofisa kutoka LATRA, TRC pamoja na mhandisi mshauri wa mradi huo ambaye ni kampuni ya reli ya Korea, ambapo kwa mujibu wa kaimu mkurugenzi udhibiti wa reli kutoka LATRA mhandisi Moses Nyoni amesema katika majaribio hayo wameangalia maeneo mbalimbali ikiwemo usalama katika uendeshaji, mifumo ya umeme pamoja na maeneo mengine ya kiufundi ambayo yameonekana kukidhi vigezo.
Lakini kingine vile vile tunachukua wasaa huu kuangalia namna gani madereva wanaendesha hizi treni kwa viwango ambavyo vimewekwa kwa mujibu wa utaratibu. Na baada ya kufanya ukaguzi huu tukishajiridhisha, tunakwenda sasa kufanya tathmini ya kitaalamu na vile vile tunakuja na majibu sasa kuona kwamba tunaziidhinisha hizi treni ziweze kutumika kwa ajili ya kutoa huduma ya usafiri. Hii ni katika kutekeleza majukumu yetu kama LATRA kuhakikisha kwamba usalama unazingatiwa kwa kiasi kikubwa sana katika treni hizi ambazo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amezileta basi kwa ajili ya kutoa huduma kwa Watanzania.
Kwa upande wake, mwakilishi wa shirika reli nchini TRC mhandisi Edgar Baguza amesema majaribio hayo yamefanyika kwa ufanisi, huku akitegemea treni hiyo kuingia katika mzunguko wa safari mapema wiki ijayo, na hivyo kufanya jumla ya treni aina ya EMU kuwa 4, ikiwa ni pamoja na treni ya Nyerere, Magufuli, Samia na ya sasa Serengeti.
Kwa ujumla majaribio haya kwa hapo awali tulikuwa na majaribio ya ile treni ya mchongoko ya mwanzo ambayo ilifanya majaribio mengi sana kwa mujibu wa mkataba, ambayo kwa treni zilizofuata za mchongoko yale majaribio mengine ilikuwa ni kama vile reference au sijui nisemeje kwa Kiswahili hapo, kama kumbukumbu kwamba kama rejea. Kwa hiyo kwa hizi nyingine tunarejea yale majaribio ambayo tuliyofanya katika ile train set au treni mchongoko namba 1. Kwa hiyo kwa hii train set au treni ya mchongoko hii namba 4 almost tumechukua kama wiki 2 katika majaribio haya kuyafanya.
TV Habari imezungumza na baadhi ya wananchi kutoka jijini Dodoma ambao wamesema endapo treni hiyo itaanza safari zake hivi karibuni itawezesha kutatua changamoto usafiri iliyopo kufuatia ongezeko la watumiaji wa treni ya umeme ya SGR.
SGR inatusaidia sana kwa sababu natumia muda mfupi sana kutoka Dodoma kwenda Dar. Kwa mfano kama mimi mfanyabiashara mdogo mdogo naweza nikasafiri hata zaidi ya mara mbili kwa siku, na inakuwa advantage kwangu kwa sababu naweza nikachukua mzigo, nikaleta, nikauza, mzigo tena ukiisha naweza nikarudi tena nikachukua vingine.
Ujio wa treni yetu hii ya tatu, kiukweli yani sio hata nisemaje, kiukweli mamlaka mpewe maua yenu kwa sababu inarahisisha zaidi, hususan kwa mfano kama sasa hivi kipindi cha msimu wa sikukuu, mzigo unahitajika mwingi sana na watu wengi wanasafiri. Kwa hiyo ili kuepusha ule msongamano na nini, kwa treni yetu itatusaidia mno sana sana sana. Tunashukuru sana kwa kweli. Na yani mnaupiga mwingi mamlaka. Nashukuru ni sana kuongeza treni nyingine ya tatu.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Wananchi wa kijiji cha Gagunga kilichopo halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi wameiomba serikali kupitia mkuu wa wilaya hiyo kuongeza msitu wa kijiji uliohifadhiwa kwa ajili ya kunufaika na biashara ya carbon. Neema Huseni ana taarifa zaidi.
Nalia mimi jamani, nalia mkurugenzi, tusaidie baba, tusaidie, tusaidie, tunasikia sisi miti yetu inafyeka, tutapata wapi mvua sisi jamani?
Ni kilio cha wananchi wa kijiji cha Kagunga, halmashauri ya wilaya Tanganyika mkoani Katavi, kijiji ambacho kinanufaika na mradi wa biashara ya kaboni kwa kutekelezewa miradi mbalimbali ya maendeleo inayotokana na fedha za biashara hiyo. Kilio hicho kimekuja baada ya wananchi kutoka vijiji jirani kuvamia msitu wa kijiji kwa kufanya shughuli mbalimbali za kibinadamu ikiwemo kilimo, hali ambayo inawapa wasiwasi wananchi hao kuwa watashindwa kuendelea na biashara hiyo endapo msitu huo utaharibiwa. Na hapa ombi lao kubwa kwa halmashauri ni kuomba kuongezewa nguvu za kulinda msitu huo.
Wanakagunga wana uchungu sana kwa sababu serikali imejiwekeza nguvu nyingi kuangalia manufaa ya wananchi wenyewe. Lakini kusema kwamba sijui Wanakagunga ndo wanaingia kuharibu msitu, hapana. Huu msitu unaharibiwa na kijiji jirani cha kata ya Kasegese.
Nina uchungu kwa kutokana na wavamizi ambayo wanavamia mlima tuliotegemea sisi kutuleta hewa ya kaboni. Sasa tunaomba watu, vijana wetu wanapokwenda wanashambuliwa kwa sababu hata silaha hawana, ni lungu na nini basi. Hatujapata watu ambavyo wanaweza kutusaidia kutoka wilayani.
Napoona msitu unafyekwa kama hivi naumia sana. Hivyo naomba ofisi ya mkuu wa wilaya itusaidie, izidi kuongeza nguvu katika msitu wa kijiji cha Kagunga, ili hawa wavamizi, nasema wavamizi haramu, kwa sababu wanakuja kutuharibia sisi hapa, hawajui uchungu tunaopata sisi wananchi wa Kagunga.
Alex Mrema ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika, anasema limetokea wimbi kubwa la wananchi kufanya uvamizi wa kilimo cha mazao ya chakula, huku mkuu wa wilaya hiyo Onesmo Buswelu akiwataka wananchi kutotumika vibaya na watu wachache wenye lengo la kuharibu misitu iliyohifadhiwa.
Limetokea ombwe la wavamizi kutoka maeneo mbalimbali walioko nje ya eneo la Kagunga kuingia katika msitu huu wa hifadhi na kuanza kujishughulisha na kilimo mbalimbali. Kumekuwa kukiwepo na kilimo cha mazao ya kawaida ya chakula na kadhalika, lakini vile vile na kilimo cha madawa ya kulevya ikiwemo bangi kwenye maeneo yetu ya msitu ule, kinyume na taratibu ya matumizi bora ya ardhi ya eneo ile. Napenda ifahamike wazi, wale ni wavamizi, wezi, lakini vile vile ni watu wanaotumia nguvu kwenda kwenye maeneo ambayo kijiji kama kijiji kupitia serikali ya kijiji na wananchi wenyewe wameridhia eneo lile liwe sehemu ya hifadhi ya msitu kwa faida yao.
Wito mkuu, wito ambao ungeweza kusaidia ni wananchi kuepuka kuchochewa na watu wenye nia mbaya na uhifadhi wetu, wasio na mapenzi mema na nchi yetu, wanaopenda amani itoweke. Tudumishe amani yetu kwa kufuata sheria katika maeneo yetu. Nafahamu wananchi wameendelea kuomba na kusihi kwenye mikutano yetu kwamba serikali ya wilaya isimame pamoja nao katika kuisimamia rasilimali hii. Tuwaahidi wananchi tutasimamia misitu kwa mujibu wa sheria, tutazingatia sheria, lakini tutazingatia utu na ungwana, kuhakikisha kwamba wananchi wote wanafaidika na misitu hii bila kuachia mtu mmoja akaiharibu kwa sababu ya maslahi binafsi.
Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Kagunga kilichopo halmashauri ya wilaya Tanganyika mkoani Katavi, mimi ni Neema Huseni wa TVE.
Asante sana Neema Huseni kwa taarifa hiyo. Wazee wa kimila wa koo 12 zinazozunguka mgodi wa dhahabu wa Barrick North Mara wilayani Tarime mkoani Mara wameahidi wataiunga mkono serikali kukabiliana na vitendo vya uvamizi unaofanywa na vijana wanaoingia katika mgodi huo kwa lengo la kuchukua mawe ya dhahabu, jambo linalotajwa kuhatarisha usalama na shughuli za mgodi. Adam Kadutu anaripoti kutoka Mara.
Kauli ya wazee hawa wa kimila inakuja wakati wakipokea ng'ombe wanne kwa ajili ya kitoweo cha sherehe za sikukuu ya mwaka mpya kutoka katika mgodi wa Barrick North Mara, ikiwa ni sehemu ya kurejesha shukurani kwa jamii.
Na kwa leo tunashukuru kwa kile kilicholetwa mbele yetu, na tunapongeza sana mgodi. Tuendelee kuwa na ushirikiano endelevu, hasa kukataa wale wanaovamia mgodi na kuharibu miundombinu. Na salamu zetu za wazee, nyinyi viongozi wa mgodi, kwa mnasipeleka mpaka kwa Mama Samia, naye anaona kwamba na sisi tuna ushirikiano mzuri sana na nyinyi.
Wazee wa mila wote muungano kwa 12 pamoja na wazee wa koo wote, kwa ushirikiano wetu mzuri tunaoshirikiana na mgodi Barrick kwa mambo yote, na tutaendelea kushirikiana. Kwa hiyo tunaomba tuendelee ushirikiano zaidi, tuendelee kushirikiana zaidi kwa kutuliza, kwa kulinda amani, ili mgodi wetu uendelee vizuri pamoja na wilaya yetu yote kwa ujumla.
Mara baada ya kukabidhi zawadi hiyo ya ng'ombe wa kitoweo kwa wazee, meneja wa idara ya uhusiano na mawasiliano kutoka mgodi wa Barrick North Mara ana haya ya kusema.
Kuna changamoto nyingi ambazo tumekuwa tukisaidiana kuzishughulikia. Kwa mfano masuala yanayohusiana na uvamizi wa mgodi, wengi mmekuwa mkienda kwenye jamii na kutoa elimu, lakini pia kukemea. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunaamini linahitaji uendelevu, kwa maana ya kwamba mwakani pia tunahitaji kushirikiana zaidi. Kwa hiyo kwa kile kidogo ambacho tuko nacho kwa mwaka huu, ambayo imekuwa ni kawaida yetu pia, mkipokee, lakini pia mfikishe ujumbe kwa wengine, kwa sababu naamini mlioko hapa ni wawakilishi tu. Kwa hiyo kwa wale ambao hawapo, mtufikishie salamu zetu, mwaeleze kwamba tunawashukuru sana kwa ushirikiano ambao tumekuwa nao, lakini basi tuendelee kushirikiana tena siku zijazo.
Asante sana Adam Kadutu kwa taarifa hiyo. Benki ya NMB kwa muda wa wiki 7 imefanikiwa kutoa zawadi zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 76 kwa washindi wa draw ya Master Bata wanaopatikana kupitia kampeni ya Master Bata inayoendeshwa na benki hiyo. Tupate undani wa taarifa hii na Nancy Ibrahim.
Akiongea muda mfupi kabla kuchezeshwa kwa draw hiyo ya saba ya Master Bata, meneja wa NMB tawi la Tegeta Margaret Luiva amesema katika draw hiyo ya saba jumla shilingi milioni 10 zimewekwa kwa washindi 100 ambapo kila mmoja amejinyakulia shilingi 100,000. Amesema ili Mtanzania yoyote aweze kuingia kwenye draw hiyo ambayo ipo ya wiki, mwezi na ile kubwa ya mwisho, anachotakiwa kufanya ni kutumia kadi ya NMB katika kufanya miamala yake mbalimbali.
Katika msimu huu, promotion yetu ya NMB Master Bata la Kibabe ilianza tarehe 9 Novemba na itadumu kwa kipindi cha miezi mitatu. Hivyo draw ya mwisho itachezeshwa tarehe 12 ya mwezi Februari 2025. Jumla ya washindi zaidi ya 2000 watapata nafasi ya kujishindia zawadi mbalimbali zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 300. Kila wiki washindi 100 watapokea shilingi 100,000 kila mmoja, na washindi 40 watajishindia zawadi za papo kwa papo kwa nafasi ya kufanya manunuzi, yaani shopping challenge. Habari, naitwa Margaret River, napiga simu kutoka benki ya NMB. Naongea na Sara Abasi Munisi. Wewe ni mshindi wetu wa promotion ya NMB Master Bata kwa wiki hii na umejishindia pesa taslim shilingi 100,000. Hongera sana.
Aidha, kampeni ya Master Bata inayoendeshwa na benki ya NMB imetengewa zawadi mbalimbali zenye thamani ya shilingi milioni 300 zikiwemo fedha taslim, huku ikiwa na lengo la kuhamasisha Watanzania kuachana na matumizi ya fedha taslim katika kufanya shughuli zao mbalimbali za kiuchumi na badala yake watumie kadi za benki ikiwamo benki ya NMB kwa ajili ya kufanya miamala kidigitali.
Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais wa Kenya ahidi kukomesha vitendo vya utekaji nyara.